Karibuni wapendwa watazamaji katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ikiwa ni Ijumaa katika juma la 27 la mwaka. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 11 aya 15 hadi 26. Wengine wa makutano walisema, atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakitaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitarudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu, Injili ya leo inaonyesha uwezo wa Yesu dhidi ya Ibilisi na uovu. Kwa neno lake lenye nguvu, Yesu amekuwa akifukuza pepo wachafu wanaowaweka watu katika hali ya utumwa, na anawafanya hawa waliopagawa na pepo kuwa huru tena. Tunajifunza nini kutoka katika Injili ya leo? Jambo la kwanza, tuone nguvu ya Mungu ndani ya Yesu. Mafarisayo walikuwa ni watu wa kushika dini, lakini inashangaza katika Injili ya leo tunasikia kwamba wanapomtazama Yesu wao wanaona Beelzebuli ndani yake. Hii ni kielelezo cha kwamba kweli walikuwa na upofu wa kiroho, hali ambayo tunaweza kuwa nayo pia sisi wenyewe. Badala ya kutukuza uwezo wa Yesu na kumsifu, wao wanamkashifu ya kwamba anatoa pepo kwa nguvu ya Beelzebuli. Nasi ndugu zangu, tunapaswa kujiuliza, tunapoitazama Ekaristi Takatifu tunamuona Yesu? Tunayo imani kubwa kiasi kwamba tunaweza kuona nguvu ya Mungu ndani ya Yesu na ndani ya Ekaristi Takatifu. Kimsingi tunapaswa tuione nguvu ya Yesu ndani ya Ekaristi Takatifu ili Yesu aondoe ndani yetu, ndani ya mioyo yetu, lolote lile ambalo ni ovu linalotutawala, iwe ni udhaifu wetu au chochote. Lakini pia ni muhimu hata sisi wenyewe kujitazama ndani ya mioyo yetu. Unapojitazama ndani ya moyo wako unaona nini? Unamuona Yesu ndani ya moyo wako? Moyo ukiwa umefagiliwa na Yesu yumo ndani mwake? Ama unaona madhaifu na mapungufu mengi ambayo hautaki kuyaachia wala kumruhusu Yesu ayafagie ili moyo wako upate kuwa safi? Lakini jambo la pili la kujifunza ni kwamba tusimpe shetani nafasi ndani ya mioyo yetu. Mtume Paulo anapowaandikia Waefeso kwenye sura ya 4 aya 27 anasema msimpe shetani nafasi. Shetani anapenda kufanya makao ndani yetu, ndio maana anatumia nguvu nyingi kurudi pale ambapo tunakuwa tumemfukuza Pale tunapoenda kuungama dhambi na tukafanya tena kuwa huru na kuondoa uovu ndani mwetu. Anatumia nguvu nyingi kama ambayo tumesikia katika Injili ili arudi tena katika makao hayo. Kwa hiyo si mwepesi wa kukubali kushindwa kama ambavyo sisi tunakuwa wepesi wa kukubali kushindwa mbele ya Ibilisi. Kwa kupitia mawazo yetu, maneno yetu na hata matendo yetu, tunaweza tukamkaribisha Ibilisi ndani ya mioyo yetu. Sisi tusiwe kama Mafarisayo walioshika dini ila walikuwa wakiosha kikombe kwa nje tu, kwa ndani kuna uozo mwingi. Tusiwe katika hali hiyo, tukawa ni watu wa kushika dini kwa nje tu, lakini ndani ya mioyo yetu tunatunza uozo. Tumkaribishe Yesu akae ndani yetu kwa nguvu yake, kwa neema zake, lakini pia kwa uwezo wake. Na tufanye hivyo kwa kulitafakari neno la Mungu, kwa kupokea Ekaristi Takatifu. Hivyo tuonje uwepo wa Mungu ndani mwetu. Kama Mkristo huwezi kumshinda shetani ukiwa mbali na Yesu. Unahitaji uwe karibu na Yesu, Yesu afanye makao ndani mwako ili uweze kumshinda Ibilisi. Na Yesu hawezi kukaa nyumba moja na Ibilisi. Tumsifu Yesu Kristo.